Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY. CARRYMASTORY bwana ameweza kuandika hapa ujumbe kwenye akaunti yake Instagram. Mara ya kwanza niweza kuletea ujumbe ambao aliweza kuandika CARRYMASTORY kwenye akaunti ya Instagram ya Mange Kimambi, lakini sasa hivi yupo kwenye akaunti yake hapa ya Instagram. Ameweza kuandika hapa ujumbe kwenda kwenye ya sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambako CARRYMASTORY bwana amekuja na kuposti ule ujumbe wa Diamond Platnumz ambao kaweza kuandika kwamba from today on ningependa kuwatangazia rasmi kuwa I am single, si date wala sina mahusiano na mwanamke yeyote yule, hivyo nisiwekewe mwanamke yeyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudate ama kuwa na mahusiano, basi nitawatangazia ama kuwatambulisha as I always do. So baada ya kusema hivyo, CARRYMASTORY amekuja na kuposti huo ujumbe, alafu nakuja na kuandika hapo ujumbe ambao unasema kwamba Zuchu is typing, Diamond Platnumz ni single boy, Team Zuchu tutaambia nini watu? Da, nimelia sana ila inauma, nilimwambia mapema hakutaka kunisikia. Kwa sababu kwamba hivi CARRYMASTORY unalalaga saa ngapi? Akaja akasema kwamba baada ya kumtumia kishetani malinda, kwamba kishetani, baada ya kumtumia kishetani malinda yake ameyaweka wazi. Sasa ameamua kutafuta chenji, changamoto nyingine, maana mashetani hawatosheki na zawadi moja kila siku, wanataka matambiko ya kila siku, halafu aina tofauti tofauti. Poleni sana wadada. Akaja akasema sijui niende Sumbawanga ndo niweze kuelewa huu ujumbe wako. Kwa sababu kwamba Mungu asifiwe, anasema vile nilikuwa sipendi ikapo. Akaja akasema kwamba mwambie atoe huo wimbo bwana. Akaja akasema Zuchu wetu atanona sasa. Anasema maana mwili wake ulikuwa umesha, ulikuwa hautaki kunawili. Kazi pia atafanya kwa bidii mpaka ashinde watu wote wasafi. Akaja akasema yani tulijua tu hawa hamna mahali wanaenda. Huyu akaja akasema simama alishasema. Asa kwamba mta, okay. Yeye mwingine pia akaja akasema kwamba maskini Zuchu na chuchu zake. Anyway, anasema kwamba walau wametoka huko mzima basi. Kwa sababu kwamba ndio maana nampenda kuangalia jua kali kozi ni vitu real. Hii si kama Diba tu. Anasema kwamba hii si ni kama Diba tu na ana leo. Yakaja akasema mimi hata siamini. Kuna kipindi alisema hivi hivi, kesho kutwa tukaona wametoa sijui nyimbo, sijui event. Sasa kwamba au anataka trend, kesho akienda kwa Haji Manara aonekane kaenda na Zuchu ili atrend yeye. Yakaja akasema na itakuwa labda hivyo. Kwa sababu kwamba Zuchu aliambiwa akawa anajitia matumaini kwamba watu wanamuonea wivu. Kiko wapi leo? Kiko wapi? Na mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu, anasema kwamba wala si mara yake ya kwanza kuanza kusema hivyo. Akaja akasema kwamba Baba Levo na sasa Diamond Platnumz. Yaani wasanii na mapenzi ni shida sana. Dakika moja ndoa, dakika moja ndoa, dakika mbili anaposti mimi ni single. Tusubiri Harmonize pia kwa sababu yeye ndo atakuwa next. Akaja akasema kwamba kama Diba wa jua kali vile. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yule mwenyewe mwenye namba, kwamba kwa hiyo yule mwenyewe namba zile afanyeje sasa? Akaja akasema kwamba Rafa Safi hatoki. Anasema kwamba so ndo chombo kinatambulisha yeye pia lazima awepo. Sijui maana gani wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba watu hata hawalali jamani. Kwa sababu kwamba kwani Mange Kimambi kalala jamani? Maana ungesikia njoo kwenye app faster. Ukijue kisa chote cha Zuchu kuachika. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, Zuchu wangu mie. Kasa kama mama yake alisha Sema tayari kuwa Diamond Platnumz hana mwanamke. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona tulizijua kwamba hawezi kudumu na wewe kaka Haji tu. Kwamba na wewe kaka Haji tu, sijui maana gani. Yakaja akasema nimelia sana ise, nimelia mno. Mwingine pia akaja akasema mimi ni mtu kutoka Uganda, lakini kama Zuchu ame decide ku move on, ata decide ku move on, basi itakuwa ni bora kwake. Huyo mwanamke anahitaji deserves better. Anasema na Diamond Platnumz kumwacha Zuchu anamaanisha Diamond Platnumz ameacha ile Diamond yenyewe. Anasema kwamba kwa sababu Zuchu alikuwa anafanya Diamond Platnumz anazidi kuwa kimuziki zaidi. Anasema mama ake Diamond Platnumz ndo amekosa heshima kwa mwanamke wa Diamond Platnumz. Anasema Shakibu, thanks for marrying Zari Boss Lady. We are out of this drama. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba asante Mungu, mimi kama shabiki wa Zuchu walai nina furaha sana kupindukia. Zuchu apate nyama kidogo. Kila saa kutukanwa kisa mapenzi, umepoteza fansi juu yako, amepoteza fansi juu yako, kukanwa na umati na mama yako Diamond Platnumz. Afadhali aiseme muache mtoto wa watu, acha mtoto apate mtu atakayemheshimisha na kuwa proud na yeye, sio mtu wa mruka pamoja na familia yake. Yakaja akasema kwamba si eti Zuchu tunasema asante. Kwanza ilikuwa hatupendi chochote, yani anaacha, yani unaacha tukanwe na familia nzima, yani hata hujali. Ndo mapenzi gani hayo? Tunashukuru tena ukome Diamond Platnumz kumsogelea Zuchu, alafu angalia kama hatapata mwingine, mbwa wewe. Yakaja akasema akome vipi sasa? Akome vipi? Wakati akitaka kutoka naye anatoka naye tu kimapenzi, anamuita asubuhi asubuhi anavyojisikia. Anasema kwamba utaki toa bilioni 5 uondoke. Anasema kwamba na hii kiki sio kweli, unakuta ni ngoma yake na Jay Melody.